Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahdatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, turegeshe tena shukrani kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala aliyetuwezesha kuhudhuria kwa mara nyingine katika kuendeleza na kusikiliza darsa zetu za kila baada dhuhuri katika Masjid Imtiaz. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya tunayoyafanya yawe katika mizani ya hasanati zetu inshallah kesho siku ya Kiyama. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu cha Al-Ghayatu wat-Taqrib, ikiwa tumefikia katika mlango wa swala na tumewahi kuzungumzia alhamdulillah maudhui kadha wa kadha yanayofungamana na masala ya swala, ikiwemo taarifu ya swala, nguzo za swala, sunna za swala ambazo kwamba tumetaja japo kwa ishara kina ab'ad na hayat. Jana vile vile tukamalizia kutaja zile ambazo kwamba zinaitwa kama hayatu sala. Leo inshallah tutaingia katika kuzungumzia kama alivyotaja mwenye kitabu masala ambayo mwanamume na mwanamke wanatofautiana katika swala. Ni mambo gani ambayo kwamba mwanamke na mwanamume wanatofautiana katika swala? Wanazuoni wametueleza kuna mambo fulani ambayo mwanamke na mwanamume wanakuwa tofauti wakati wanapokuwa ndani ya ibada ya swala. Kama alivyotaja mwenye kitabu anasema, walmar'atu tukhalifu ar-rajula fi arba'ati au fi arba'i mawadhi' au fi arba'ati mawadhi', na mwanamke hutofautiana na mwanamume katika swala katika sehemu nne. Mambo ambayo kwamba mwanamke anatofautiana na mwanamume katika swala ni mambo manne. Anasema jambo la kwanza, farrajulu yujafi mirfaqaihi an janbayhi wa yuqillu batnahu an fakhidhaihi fi ruku'i was-sujud. Anasema kwamba mwanamume anapokuwa katika rukuu yuwaepusha visukusuku vyake ama mikono yake kutokamana na mbavu zake. Taban, unapokwenda rukuu, baadhi ya watu wanakwenda rukuu wakiwa wameshikanisha visukusuku na mbavu zake, lakini sheria na sunna ni kwamba mwanamume aachanishe visukusuku vyake ama mikono yake kutokamana na mbavu zake, wala usishikanishe namna hii. Idhan farrajulu yujafi mirfaqaihi an jambaihi, mwanamume jambo la kwanza huachanisha mikono yake kutokamana na mbavu zake, wala sio uifungamanishe au uishikanishe au ujibane kama wanavyofanya baadhi ya watu wanaporukuu, anakwenda akiwa namna hii. Vile vile yuqillu batnahu an fakhidhaihi, na vile vile wakati unapokuwa katika sujud uepushe tumbo lako kutokamana na mapaja yako. Baadhi ya watu wanaposujudu unamkuta yeye mzima ameinama amekwenda chini kama kwamba ataka kulala kwa tumbo. Ukiangalia tumbo utaliona limeshikana na mapaja yake, yani tumbo limegusa mapaja. Anasema mwenye kitabu, yatakikaniwa mwanamume ajiepushe tumbo lake kutokamana na mapaja, yani uwe katika hali ya kuinuka. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuepusha visukusuku vyako ama mikono yako kutokamana na mbavu zako, na vile vile uachanishe tumbo kutokamana na mapaja yako. Hilo ni jambo moja. Jambo la pili anasema wayajharu fi mawadhi'i aljahr, mwanamume wakati anapokuwa yuwaswali swala ya jahri, yani swala ya kusoma kwa sauti, yajharu fi mawdhi' aljahri, yuwasoma kwa dhahir, manake yuwatoa sauti. Kwa hiyo mwanamume yuwajihirisha sehemu ya kujihirisha, wala sio wakati wa swala ishai mathalan au swala ya alfajiri ama swala ya maghrib uwe wasoma yani kama kwamba ni swala ya dhuhuri na alasri. Naam, hujaambiwa kwamba unapokuwa peke yako uinue sauti kama kwamba ni imamu wataka watu wakusikilize, la. Kitu ambacho kinaitwa kwamba ni jahri au ni antusmia man biqurbik, leo kuna mtu karibu yako awe yuwasikia kwamba wasoma, hata kama hatosikia kila kitu unachosoma, lakini awe yuwasikia sauti yako, hiyo ndio dhabitul jahr. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili.
Na jambo la tatu anasema idha nabahu shay'un fi salati sabbaha, wakati mwanamume anapokuwa katika swala kisha akatokezewa na jambo la dharura au akaona jambo ambalo kwamba ataka kulinabihisha, sabaha, usema subhanallah. Kama tunavyoona wakati unapokuwa katika swala, mathalan imamu akikosea unasema subhanallah. Kwa hiyo hiyo ndiyo sheria ya mwanamume wakati anapokuwa katika swala. Hayo ni mambo matatu. La kwanza ni uondoshe mikono yako kutokamana na mbavu pamoja na kwamba tumbo lisiwe limeshika mapaja, hiyo ni moja. La pili ni ujihirishe wakati inapokuwa ni swala ya kujihirishwa. La tatu ni unapopatikaniwa na dharura ama na tatizo lolote unapokuwa ndani ya swala, tusabbihu, yani wasema subhanallah. Wa auratuhu ma baina surratihi wa rukbatihi. Jambo la nne ambalo kwamba mwanamume hutofautiana na mwanamke ni kwamba tupu ya mwanamume katika swala ni ma baina surrati wa rukba, ni baina ya kitovu na magoti kama tulivyotaja katika kueleza satru la aura. Idhan haya ni mambo ambayo kwamba ni lazima mwanamume ayafanye, yani ni sunna katika haia ya swala yake afanye namna hii. Jambo la kwanza, visukusuku vyake ama mikono yake isishikane na mbavu zake, pamoja na kwamba tumbo lake wakati wa sujudu. Hii jambo la kwanza, mikono na mbavu ni katika rukuu, na vile vile aepushe tumbo lake kutokamana na mapaja yake wakati anapokuwa katika sujudu. Hiyo ni moja. Jambo la pili, mwanamume anafaa ajihirishe wakati anapokuwa swala ni ya jahri. Jambo la tatu ni kwamba mwanamume anapopatikaniwa na kitu katika swala, basi yeye lake ni kufanya tasbih, kusema subhanallah. Na jambo la nne ambalo kwamba ndio la mwisho lilotajwa ni kwamba tupu ya mwanamume anapokuwa katika swala ni mabaina surati wa rukba, ni baina ya kitovu na magoti. Tayib, huyo ni mwanamume. Tumeeleza ile uwazi na namna ambayo mwanamume atakaniwa awe, ili tupate kufahamu ni kitu gani ambacho mwanamke anakhalifiana na mwanamume. Tayib, bima tukhalifu almar'atu arrajula, ni mambo gani ambayo mwanamke anafaa kumkhalifu mwanamume katika haya ambayo kwamba yametajwa, ama vipi mwanamke anakhalifiana na mwanamume? Anasema walmar'atu tadhummu ba'daha ba'dan au tadhummu ba'daha ila ba'd, mwanamke ndiye anayefaa kujikunja na kujifinya mahali moja yeye mzima wakati anapokuwa katika swala. Tumeambiwa mwanamume aepushe mikono yake kutokamana na mbavu zake, aepushe tumbo lake kutokamana na mapaja yake, lakini mwanamke ni aksi. Mwanamke kila anavyoweza kujikunja kwake ni uzuri zaidi. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo kwamba mwanamke yuwatofautiana na mwanamume katika swala ni kwamba mwanamke anajikunja na mwanamke yuajikusanya mahali moja yeye mzima, mikono yake kile anavyokuwa inavyoweza kuwa karibu na mwili wake, na tumbo lake kile linavyoweza kuwa karibu na mapaja yake. Manake kila hali ambayo inaleta stara kwa mwanamke ndiyo inayotakaniwa wakati anaposwali, bali na sehemu zingine zote. Kwa nini iwe ni namna hii? Kama tulivyotaja kwamba mwanamke ni mahali ya stara, mwanamke ni mahali ya fitna. Kwa hiyo yatakaniwa afanye kila ambalo litaleta stara kwa upande wake, ili ile fitna iwe ni mbali zaidi. Idhan almar'atu tadhummu ba'daha ila ba'd, mwanamke yuajikusanya mwenyewe kwa mwenyewe, manake kila anavyoweza kujikusanya na anavyoweza kujifinya zaidi ni vizuri zaidi. Watakhfidhu sautaha bihadrati rijali alajanib. Na jambo la pili, kama tulivyosema, mwanamume atatoa sauti na atajihirisha katika qiraa wakati inapokuwa swala ni ya jahri, bila aksi almar'a, kinyume mwanamke takhfidhu sautaha bihadrati alajanib, anainamisha na anaifinya na anaistiri sauti yake wakati anapokuwa anaswali mahali na kuna wanaume ambao kwamba ni maajnabi. Wanaume ambao ni maajnabi tulitaja ni wale ambao wanafaa kumuoa. Kwa hiyo mwanamke haitakaniwi atoe sauti yake sehemu ambayo kuna wanaume ambao kwamba ni maajanibi au wanaume ambao kwamba wanafaa kumuoa. Hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu, almar'atu idha nabaha shay'un saffaqat, inapokuwa amepatikaniwa na kitu katika swala, saffaqat, asema atapiga kama makofi, wala sio makofi au yuendelea kama kupiga makofi katika ngoma, eh? Ni kiasi ya kofi moja, kiasi ya kufanya nini, ya kunabihisha lile jambo ambalo kwamba liko. Mathalan, ikiwa amefunga mikono namna hii, likitokezea jambo lolote anapiga namna hii, Au anapiga katika paja au sauti yoyote ambayo kwamba ni ya kupiga kwa mkono hivi, ama katika paja atapiga. Almuhimu asitoe sauti yake kama anavyofanya mwanamume kusema subhanallah ama kutoa dhikri nyingine yote. Kwa hiyo tumefahamu kwamba mwanamume inapokuwa kuna shida na yeye yuendelea na swala aseme subhanallah. Bila aksi almara, mwanamke ni kinyume na mwanamume, asiseme kitu, bali tusafiq, atapiga makofi. Mwisho anasema wa jami'u badani alhurrati fi salati auratun illa alwajha walkaffain, na mwili wake mwanamume, ama tumesema tupu ya mwanamume anapokuwa katika swala ni ma baina surati au mutlaqan, mwanamume popote anapokuwa sawa ndani ya swala sawa nje ya swala, tupu ya mwanamume ni ma baina surati wa rukba, ni baina ya kitovu na magoti. Kinyume na mwanamke, anasema wa aurati alhurrati fi salati jami'u badaniha ma siwa alwajhi walkaffain, tupu ya mwanamke anapokuwa ndani ya swala ni yeye mwili wake mzima isipokuwa uso na vitengele viwili kama tulivyoeleza wakati wa nukta ya satrul aura. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ni manne mwanamke anatofautiana na mwanamume katika swala. Wa auratul amati ka auratul rajuli fi sala, mwanamke ambaye kwamba ni kijakazi anapokuwa katika swala tupu yake ni kama mwanamume, naye ni mabaina surati wa rukba. Lakini mwanamke ambaye kwamba ni hurra, mwanamke ambaye kwamba ni wakiongwana, tupu yake ndani ya swala ni mwili mzima isipokuwa uso na vitengele. Ashahid, tumetaja mambo manne ambayo kwamba wanatofautiana wanaume na wanawake katika kufanya ibada ya swala. Mwanamume ataondosha mikono yake kutokamana na mbavu zake na ataondosha tumbo lake kutokamana na mapaja yake. Ama mwanamke atajikunja yeye mzima, sawa akiwa rukuu ama akiwa katika sujud, almuhimu ajikusanye. Vile vile jambo la pili, mwanamume anapokuwa katika swala, ikiwa ni swala ya jahri, basi atatoa sauti na atajihirisha katika swala ya jahri. Ama mwanamke atakaniwa asitoe sauti yake, haswa inapokuwa kuna wanaume ambao kwamba ni maajnabi. Jambo la tatu ni mwanamume anapopatikaniwa na jambo lolote ambalo kwamba ni la dharura katika swala atasema subhanallah. Ama mwanamke anapopatikaniwa na dharura katika swala tusafiku, atapiga kofi. Jambo la nne ambalo kwamba ni tofauti baina mwanamume na mwanamke ni kwamba mwanamume ndani ya swala tupu yake ni ma baina surati wa rukba, na vile vile akiwa sehemu nyingine. Lakini mwanamke akiongwana anapokuwa katika swala tupu yake ni mwili wake mzima, ni lazima ajistiri isipokuwa uso na vitengele viwili. Darsa yetu ya leo imekomea hapo inshallah, kwa sababu ni mlango na umekwenda mpaka ukafikia hapo. Hakuna haja ya kuanza mlango mwingine inapokuwa tumepata nukta muhimu ambayo kwamba tumeielewa vipi mwanamume anatakaniwa awe katika swala na mwanamke atakaniwa atafautiane na mwanamume katika swala namna gani. Leo mara nyingine utakuta baadhi ya wanaume wanaswali, lakini yeye akirukuu amejikunja yeye mwili mzima amejikusanya, na akienda sujudu ndio kabisa huenda akilalia mapaja yake, yani tumbo yuwalalisha katika mapaja. Hii ni makosa na ni khilafu sunna, kinyume na sunna. Lakini sunna ni kujiachanisha, manake uwe waswali, mtu akiona aone yes, huyu ni simba anaswali, sio ujikunja kunja kama mwanapaka, mtu akikuona haina hata haiba ya swala. Kwa haya machache inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishie kila la khairi, au jalie haya tunayosikiliza tuweze kuyatimiza inshallah, na yawe yataleta athari katika maisha yetu ya duniani na kesho akhira mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Innahu ala ma yasha'u qadir wa bil ijabati jadir. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.